Kufika mpaka mchezaji ana contract inakwenda na kwisha kabisa kabisa, nani anakuwa kwenye nafasi nzuri na nani anakuwa kwenye nafasi mbaya zaidi?
Ni mchezaji, kwa sababu wachezaji ndo waga wanasemaga wakati mwingine wachezaji wana muda mfupi kuliko timu. Timu inakaa muda mrefu kuliko mchezaji. Mchezaji anaweza aka perform vizuri msimu huu, msimu unaofuata akapotea. Lakini katika biashara mpira wa miguu kwenye situation kama hiyo, mchezaji ndo mwenye faida, kwa sababu mkataba unapomalizika na haongezei tena mkataba mwingine, ikiwa sasa evaluation na hiyo klabu inahisi kwamba huyu mchezaji katika miaka 3 inayokuja hatatupa faida yoyote, anaenda kuwika sehemu nyingine. Alafu ndo kama alivyosema hapa Mr. Alex kwamba unaanza kushangaa shangaa kwamba tumemwacha huyu alafu anaenda kuwika sehemu nyingine. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba recruitment team, yani unasema ile kamati ya kusajili wachezaji ambazo zina wataalam, so hizi kamati za siasa siasa kusajili wachezaji kwa ajili ya wewe kubaki kuwa ni influential figure ndani ya klabu, hizo hapana. Yani wale wataalamu wenyewe ambao wanafanya tathmini ya kikosi kilichopita na kikosi kinachokuja tunakichora vipi, mchezaji ambaye tunamsajili katika miaka 5 ambayo mabosi wanasema wanampa mkataba, je, hiyo miaka 5 atatoa faida miaka 5 kweli, au ni miaka 3 tu afu miaka 2 inayokuja pengine tuangalie tumchukue mbadala au abaki? Ndo hapo sasa inapokuja kwenye swala kwamba kwenye mikataba ambao wanapewa mkataba wa miaka 2, mkataba wa miaka 2, hizo sasa ni tunasema ni strategy za kamati ambazo tumeshazizoea, kwa sababu hizi klabu zinaishi katika mazoea. Kamati za usajili ndo zinafanya usajili, lakini hazina wataalamu ambao wanaweza kumwangalia kwa mchezaji kwa jicho la kitaalamu na kuona katika miaka 3 Simba itapata makombe 5 mpaka 6 kwa mchango ambao ataipatia timu. Hakuna mtu mwenye jicho la namna hiyo. Zaidi ni kama tunaenda kubahatisha kwenye soko la usajili, kudokoa huyu, hili limeiva vizuri, hili tutafuna, hili halijaiva vizuri, hili baki kwanza huko. Lakini katika ile ambalo halijaiva vizuri, kumbe ndo lenyewe ambalo wameliacha, alafu ambalo limeiva wanaona kwamba ndo sahihi, baada ya mwaka mmoja vitu vinaenda shaga la baga. Sasa kwa kukosa hawa wataalamu wa namna hiyo waweze kufanya tathmini bora za kitaalamu za kuchakata wachezaji katika umri ambao unatakiwa katika klabu na miaka ambayo atadumu katika klabu, ndio unakuja sasa kukuta kuna huo msigano ama tunasema njia panda kati ya klabu na mchezaji katika swala la mkataba, kwa sababu hawakufanya tathmini ambayo ni bora na tathmini ambayo ni sahihi, bali ni tathmini ambazo ni za kimazoea zaidi. Kwa hiyo wakirekebisha kwanza kupata wataalamu wa kutosha katika hizi tunasema hizi meza za wataalamu wa masuala ya usajili, scout wachezaji vyema na kuwafanyia tathmini ya miaka 5 au mingapi ambao wanataka kuwapa mikataba yao, basi hata ikifika stage ambayo mkataba unafikia mwishoni na tumeona mchango wake, tunahitaji kuendelea kuwa naye, haitawapa shida. Lakini wakiendelea na hizi kamati za mazoea mazoea, za kila mtu anakuja na mchezaji wake, halafu mkataba unampatia miaka 2, kumbe alistahili mkataba miaka 4, anakuja kuachwa, anafanya vizuri huko nje katika klabu nyingineyo, anakuja kushangaa mwisho wa siku hizi klabu zitakuja zinakuwa zinabaki hapa hapa, hazisogei mbali zaidi.